Ushauri kwamba sasa tuliondoe kwenye orodha ya mashirika ambayo yanasubiri kurekebishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala tunaendelea kulifanyia kazi na kama ambavyo tumefanya hivi karibuni kwa shirika la bima la taifa NIC, tunakamilisha utaratibu pia wa kuiondoa shirika la posta kwenye orodha ya mashirika ambayo yanatakiwa kurekebishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pia kwamba tayari nimetekeleza agizo lako na natumaini utaendelea kuruhusu tuendelee na mawasiliano na Mheshimiwa Hawa. Tayari tumezungumza na nimemwonyesha hapa government notice ambayo tulikwisha itoa kwa ajili ya kutoa hati ya msamaha kwa bidhaa ambazo zinatumika kwa ajili ya kujenga Terminal 3, ambapo items takriban 277 zimepata msamaha kuanzia Januari tarehe 3. Kwa hiyo nafikiri hilo limekwisha. Labda lingine niseme kidogo, alilisema Mheshimiwa Kishimba, kodi kwenye madini na hasa dhahabu. Nimuombe tu, nakumbuka alichangia vizuri sana kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais na wachimbaji wadogo wa madini, kile kikao tulichofanya kwa siku mbili tarehe 22 mpaka 23 Januari. Tulipopata kama serikali tulipata mapendekezo mengi, na namuomba tu avute subira kidogo tu, atapata majibu muda si mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo limesemwa sana ni marejesho ya ile asilimia 15 ya import duty kwa importation ya sukari ya viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba serikali imeanza kulipa na mpaka kufikia Disemba serikali imerejesha bilioni 11.84 kwa makampuni. SBC tumepeleka bilioni 3.5, Bonite bilioni 1.7, Nyanza Bottling bilioni 1.5, Coca-Cola Kwanza bilioni 1.9, Bakhresa bilioni 2.3 na Jambo Food Products nusu bilioni. Kwa tumeanza kulipa na tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme pia kuhusu GN ambayo nimeshaieleza, lakini niliseme tu kwa ujumla. GN, sheria zile za kodi, pale ambapo sheria zinaniruhusu kusamehe kodi, zinanitaka kama waziri wa fedha nijiridhishe kwanza na bidhaa ambazo zinahusika kama zinakidhi. Lazima nijiridhishe kwamba bidhaa hizo au msamaha huo unazingatia maslahi ya taifa, lakini kubwa ni kwamba tunajitahidi ili misamaha hiyo isitumike vibaya. Kwa hiyo kwa miradi mingi kwa siku za karibuni tunatoa tunaita Global GN ambayo inarahisisha, lakini tumewabana mawaziri wasimamizi wa sekta husika wajikomiti kwa maandishi na kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinazoombewa msamaha basi zinakidhi matakwa ya sheria ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maduka ya fedha za kigeni, niseme kwamba zoezi tulilofanya hivi karibuni kupitia Benki Kuu lilituonyesha mambo mengi ambayo sio mazuri. Kwanza, maduka haya yalikuwa ni mengi mno bila sababu, mengine yalikuwa hayakidhi vigezo na mengine yalijihusisha katika utakatishaji wa fedha haramu, na mbaya zaidi ni kwamba Benki Kuu iliona kuna hatari ya kuhatarisha financial stability katika taifa letu, na hili hatutalikubali. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na sisi tunaamini kabisa kwamba mabenki yaliyopo yanatosha kabisa kutoa huduma ya kuuza fedha za kigeni. Kwa hiyo tunaendelea kufuata kwa karibu, lakini la msingi sana ni kuhakikisha financial sector stability Katika taifa letu inalindwa. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilisemwa hapa kwamba hakuna hawaoni reforms kubwa ambazo tumefanya katika taifa letu, na hili linanishangaza kidogo. Kwa kipindi kifupi katika miaka mitatu tumeongeza makusanyo ya mapato katika nchi yetu kutoka bilioni 850 kwa mwezi kwenda karibu trilioni 1.4. Jitihada za Mheshimiwa Rais za kupiga vita rushwa ni reforms za wazi kabisa ambazo ni transformative. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye miundombinu, kwenye umeme. Zote hizo kama hazionekani ni transformative, basi kweli nashangaa. Tumeshughulikia sana swala la efficiency kwenye public service. Ama ni vitu vingine tuwe honest kidogo. Tuwe honest. Kuhusu deni la ndani, the bottom line ni kwamba linalipika. Tumefanya uchambuzi, lakini ni muhimu kwamba tunahakikisha deni hili linakwenda kugharamia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo as long as tunaendelea kuhakikisha kwamba linahimilivu kwa vigezo vya ndani, halina tatizo, kaa na amani kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitumia BOT Monthly Economic Review ni muda mfupi sana. Nadhani na msemaji mheshimiwa huyo alikuwa mmoja wa watu waliokuwa darasani kwangu miaka ile. Ni vizuri akakumbuka kidogo, lakini nipende kulihakikishia.
Mheshimiwa, nimekuongezea dakika 5.
Asante sana. Nipende tu kulihakikishia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vipo vigezo sasa. Tumemaliza Household Budget Survey ya mwaka 2017. Tumehakiki kwa kushirikiana na baadhi ya wadau wetu na tutaleta taarifa rasmi katika bunge ili kulieleza taifa Household Budget Survey imeonyesha nini. Lakini kwa kifupi tu, kwa mfano, basic needs poverty imepungua kutoka asilimia 28.2 sasa imefikia asilimia 26.4. Lakini pia umiliki wa rasilimali walizonazo wananchi wetu imeongezeka, lakini vile vile ajira katika sekta ambazo zinakuwa haraka nayo imeongezeka. Kwa hiyo kwa vigezo tu hivi vichache ujue kwamba hii ni uhalisia, sio namba tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lilisema swala juu ya vikwazo na usumbufu wakati wa kuingiza mizigo, na serikali inapokea ushauri. Tutakaa na Wizara ya Viwanda na Biashara kama ilivyoshauriwa, tutazungumza na waagizaji wa bidhaa nchini, na ipo fursa, na hasa baada ya bunge hili tutakutana nao ili tuweze kuona kweli shida iliyopo. Tumekuwa tunafanya hivi kama serikali, lakini kwa sababu ya wingi wa makundi na mgawanyiko ndani ya sekta binafsi, tumekuwa tunakutana na apex organizations. Lakini kwa kikao kile cha sekta ya madini tuligundua kwamba unapata zaidi kwa kuzungumza na makundi maalum badala ya kuzungumza na haya makundi wakilishi. Kwa hiyo tutakutana nao ili tuweze kuona namna nzuri zaidi ya kushughulikia mapungufu. Kwa hiyo ni jambo jema, halina tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante.
Wenye viti wote wawili kwa taarifa zao nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyojitabisha kwa ajili ya Watanzania. Anafanya kazi usiku na mchana ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumzia kuhusu reli ya SGR.
Mheshimiwa Mwenyekiti, reli ya SGR inaenda sambamba na viwanda pamoja na kilimo. Vitu hivyo vyote vinashabihiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba kushauri wakati tunaendelea na ujenzi wa reli, nilikuwa ninaomba tuweze kulima mazao ya biashara. Lakini niishukuru serikali kwa jinsi ilivyokuja na mpango wa kilimo cha mchikichi katika mkoa wa Kigoma. Tukiwekeza katika kilimo cha mchikichi na huku reli ikiwa inajengwa, wakati reli ya SGR inakamilika na mazao yale ya mchikichi yatakuwa tayari yanaanza kustawi na kuvunwa kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Kwa hiyo kupitia reli hiyo tutaweza kusafirisha mawese kupeleka katika viwanda. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kwenda sambamba na mambo ya ujenzi wa miundombinu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara ya kutoka Kakonko, kutoa pesa kwa ajili ya kujenga barabara kwa ajili ya kutoka Kakonko, Kibondo, Kasulu mpaka Buhigwe. Ninaipongeza sana serikali kwa kuweza kuliona hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba sasa wajenge wakati barabara hizo imejengwa iweze kujengwa boda posta kwa ajili ya kusafirisha mizigo inayotoka Burundi kuja Tanzania ili waweze kufanya biashara kwa kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumepakana, mkoa wa Kigoma umepakana na nchi jirani ya Kongo pamoja na Burundi. Na sisi Kigoma tunalima mahindi, tunalima maharage, tunalima mpunga pamoja na mihogo. Kwa hiyo boda katika mkoa wa Kigoma kwa maana ya wilaya zote, wilaya nne zote zimepakana na nchi jirani. Ukienda Kakonko inapakana na Burundi, ukija Buhigwe inapakana na Burundi, lakini ukija Kigoma vijijini nayo inapakana na nchi ya DRC. Kwa hiyo tunaomba boda ziweze kujengwa ili wananchi wa pande zote mbili, wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wa kutoka Burundi na Kongo waweze kufanya biashara kwa kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba nishauri reli ya SGR iweze kuanzia Kigoma kabla ya kwenda Kigali, kwa sababu mizigo mingi inatokea Burundi, inatokea Kongo na inapitia Kigoma.
Nani?
Kwa hiyo nilikuwa naomba kabla ya kwenda kujenga Kigali, ninaomba ianzie Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine ambalo linawasumbua sana wananchi wa mkoa wa Kigoma. Mara nyingi watu wa uhamiaji wamekuwa wakiwasumbua wafanyabiashara kuweka vikwazo mbalimbali kwamba ni sio Watanzania, kitu ambacho kinawakatisha tamaa wananchi, wakati mwingine wanashindwa kufanya biashara kwa uhuru. Nilikuwa naomba watu wa uhamiaji hili waliangalie, wasiwazuie wananchi kufanya biashara, ila wawaelimishe waweze kujua ni jinsi gani wale watu ambao wako mipakani wanaweza kufanya biashara kwa kushirikiana na nchi jirani. Tukiendelea kuwasumbua wananchi ambao wanatokea mipakani, tutaendelea kupoteza mapato. Serikali haitaingiza mapato kwa sababu wananchi hawatatumia boda, watatumia vichochoro kwa ajili ya kuingiza biashara zao sokoni. Kwa hiyo tutakuwa tumepoteza mapato kwa sababu ya kusumbuliwa kwa maana ya uhamiaji.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Amina.